Karibu Tuzo Online.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Kesho kutakuwa na mchezo wa watani wa jadi katika Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo Yanga itaikaribisha Simba. Simba katika mchezo wa mzunguko wa kwanza ambao walikuwa wenyeji wa Yanga, matokeo yalikuwa ni 0-0. Tukienda kushuhudia mchezo wa mzunguko wa pili ambao unatarajiwa kufanyika Jumamosi kwenye uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam, Yanga wataingia wakiwa na pointi 13 zaidi ya Simba. Haya hapa ni mambo ambayo hupaswi kuyakosa. Jambo la kwanza ni Morrison kuifunga Yanga. Tangu Bernard Morrison ahamie Simba akitokea Yanga, ameshindwa kuwafunga waajiri wake hawa wa zamani akiwa amecheza michezo mitatu dhidi yao. Katika mchezo uliopita, Morrison wakati anafanyiwa mabadiliko alionekana kugoma kutokana na kuhitaji kucheza zaidi ili awafunge Yanga. Jumamosi hii ana nafasi ya kuonesha kiu yake endapo akipewa muda wa kucheza. Lakini pia Nabi kukaa jukwani. Katika mchezo huu habari mbaya zaidi kwa mashabiki wa Yanga ni juu ya kocha wao mkuu Nasreddine Nabi kuwa jukwani wakati timu hizo zitakapocheza. Nabi anakosekana kutokana na kupewa kadi nyekundu katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Geita Gold na kufungiwa mechi tatu. Tayari amekosekana katika mchezo mmoja dhidi ya Namungo, hivyo imebaki michezo miwili ya kukosekana dhidi ya Simba, lakini pia na mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Swali linakuja, Yanga bila Nabi itaweza kupata matokeo mazuri mbele ya Simba? Lakini pia jambo lingine ni Haji Manara dhidi ya Ahmed Ally. Kuelekea mchezo huo, vijembe, tambo na hamasa zimeonekana kuwa kubwa katika upande wa wasemaji wa timu hizo, lakini kwa upande wa Yanga, Haji Manara ameanza tambo kuelekea mchezo huo kutokana na wao kuwa wenyeji. Simba wanaye Ahmed Ally, yeye ameanza kutamba kuwa lazima wapate matokeo dhidi ya Yanga, haswa baada ya kutolewa hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia vita nyingine ni Mayele dhidi ya Inonga. Vita kubwa ambayo itakuwa inasubiriwa kuonekana ni kati ya mshambuliaji wa Yanga Fiston Mayele pamoja na beki wakati wa Simba Henock Inonga Baka maarufu kama Varane. Vuta picha katika mchezo wa mzunguko wa kwanza ambao ulizikutanisha timu hizo, namna Inonga alivyokula sahani moja na Mayele katika mchezo huo. Mayele alikamatwa haswa na beki huyo ambaye wote wanatokea DR Congo. Wakati Mayele anafanywa mabadiliko, Inonga akamsindikiza na kuonesha ishara kuwa amemdhibiti mshambuliaji huyo kiasi cha kushindwa kutetema. Mayele ambaye ni kinara wa mabao ligi kuu bara akiwa nayo 12 atakuwa na kazi moja kusaka rekodi ya kuwafunga Simba ndani ya ligi hiyo ikiwa tayari amewafunga Ngao ya Jamii. Mwenyewe ameweka wazi kwamba bado ana deni na Simba, hivyo amejipanga kulilipa. Hapo Inonga atakuwa na kazi kuhakikisha anamzuia tena asifunge. Lakini pia vita nyingine ni Manula dhidi ya Diarra. Ukiwataja makipa bora katika ligi kuu bara, jina la Aishi Manula linaweza kuwa namba moja msimu huu. Amepata changamoto kubwa kutoka kwa Djigui Diarra wa Yanga. Diarra msimu huu ana clean sheet 10 katika ligi kuu bara, wakati Manula akiwa nazo 9. Vita yao ya rekodi itakuwa kwa kila mmoja kuhakikisha analinda vizuri nyavu zake zisitikiswe na kuisaidia timu yake kupata matokeo mazuri. Manula atakuwa anasaka clean sheet ya 10 kumfikia Diarra, wakati mwenzake akipambana kuongeza gepo. Msimu huu tayari Simba na Yanga zimekutana mara mbili katika mechi ya Ngao ya Jamii, lakini pia na mchezo wa ligi kuu bara. Katika mechi mbili ambazo wamekutana msimu huu, Yanga ina bao moja, Simba haina, na mchezo wa kwanza ambao waliweza kukutana ni mchezo ule wa Ngao ya Jamii ambao Yanga waliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini pia mechi ya pili mchezo ambao uliweza kutoka kwa suluhu. Maoni yako ni yapi kuelekea mchezo huu, lakini pia unadhani nani ataibuka na ushindi? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.